Hata uwe na akili au kipaji kikubwa kiasi gani, kama unafanya kosa namba 3 kwenye hii video, hutoboi kimaisha. Kuna makosa matano ya kisaikolojia unayojifanyia kila siku bila kujua. Leo nayafichua yote. Kama unataka kubadilisha uhalisia wako mwaka huu, bonyeza subscribe na ulike hii video sasa hivi. Twende moja kwa moja kwenye pointi ya kwanza. Namba 1, ugonjwa wa kuogopa watu watasemaje. Kosa la kwanza ambalo linakufanya ushindwe kimya kimya ni kutafuta approval au kukubalika na watu wengine kabla ya kufanya maamuzi. Kisaikolojia, binadamu tumeumbwa kutaka kukubalika na jamii, lakini kwenye ulimwengu wa sasa, tabia hii ni kitanzi. Unapofanya maamuzi kulingana na watu watasemaje, unapoteza direction yako halisi. Akili yako inahamia kwenye kutafuta usalama wa hisia badala ya kutafuta mafanikio. Matokeo yake ni nini? Unachelewa kuchukua hatua muhimu sana kwenye maisha yako. Labda unataka kuanzisha biashara, lakini unaogopa marafiki zako watakucheka ukishindwa. Labda unataka kubadili fani, lakini unaogopa familia yako itakushusha thamani. Siri ya mafanikio ni kuelewa kwamba hakuna mtu anayekujali kwa kiasi hicho unachofikiria. Kila mtu yuko bize na matatizo yake. Ukiruhusu maoni ya watu yaendeshe maisha yako, utaishia kuishi maisha yao, sio yako. Acha mara moja kutafuta ruhusa ya kufanikiwa kutoka kwa watu ambao hawakulishi. Namba 2, kujidharau ndani kwa ndani, negative self-talk. Wengi wetu tuna sauti ndogo vichwani mwetu ambayo inatupa hadithi mbaya kila siku. Siwezi, mimi si mzuri wa kuongea, sina mtaji, siwezi kutoboa. Unachotakiwa kujua kisaikolojia ni kwamba akili yako inasikiliza kila neno unalojiambia na kulifanya kuwa uhalisia wako. Kuna sehemu kwenye ubongo inaitwa Reticular Activating System, RAS. Kazi ya hii sehemu ni kutafuta ushahidi wa kile unachokiamini. Ukijiambia mimi ni mjinga, ubongo wako utatafuta kila kosa ulilowahi kufanya ili kukuthibitishia kuwa wewe kweli ni mjinga. Hata ukiwa na uwezo mkubwa kiasi gani, akili yako itajizuia yenyewe. Hili ni kosa ambalo wengi hawalioni kwa sababu linafanyika ukiwa peke yako. Badilisha simulizi unayojiambia. Badala ya kusema siwezi kufanya hili, anza kujiuliza nawezaje kufanya hili? Swali linafungua akili itafute majibu, lakini kauli ya kukata tamaa inafunga akili kabisa. Namba 3, overthinking, kufikiria kupita kiasi. Hili ndilo lile kosa la tatu nililokuambia mwanzoni, kosa ambalo linazika ndoto nyingi kuliko hata kukosa mtaji. Kisaikolojia, overthinking, kufikiria kupita kiasi, inakudanganya kwamba unafanya kazi. Unatumia masaa, siku au hata miezi kupanga mikakati, kuangalia kila hatari inayoweza kutokea, every possibility, mpaka unaogopa kuchukua hatua. Hali hii inaitwa analysis paralysis. Unachambua mambo mpaka unalemewa. Badala ya kuchukua hatua, unazunguka kwenye mawazo tu. Ukweli mchungu ni huu: kufikiria pekee hakujawahi kumpa mtu matokeo. Action ndiyo inaleta matokeo. Unapofikiria sana, unaua confidence na unapoteza momentum kimya kimya. Watu waliofanikiwa hawana majibu yote kabla ya kuanza. Wanaanza wakiwa na asilimia 20 tu ya taarifa na asilimia 80 iliyobaki wanajifunza wakiwa njiani. Acha kusubiri perfect time. Muda sahihi hauwezi fika kamwe. Fanya maamuzi, chukua hatua sasa na kurekebisha makosa mbele ya safari.
Namba 4, kuogopa kushindwa, fear of failure. Kisaikolojia, akili ya mwanadamu inalinda sana ego yako, inaogopa aibu. Hivyo, njia rahisi ya kukuepusha na aibu ya kushindwa ni kukushawishi uendelee kubaki kwenye comfort zone, eneo ambalo umezoea. Unaanza kuahirisha mambo, unaepuka kujaribu vitu vipya, au unajificha nyuma ya visingizio vya muda bado. Akili inakulinda usionekane mjinga, lakini kwa kufanya hivyo inakuweka pale pale miaka nenda rudi. Hakuna maendeleo yoyote yanayopatikana ndani ya comfort zone. Watu wengine wanafanikiwa sio kwa sababu wana akili sana kukushinda. Hapana. Wanafanikiwa kwa sababu wako tayari kujaribu, kushindwa, kuonekana wajinga, jifunza na kusimama tena.
Kushindwa sio kinyume cha mafanikio. Kushindwa ni sehemu ya mafanikio. Usikubali uoga wa kufeli ukuzuie kugundua uwezo wako mkubwa uliojificha ndani yako. Namba 5, kujilinganisha na wengine, comparison trap. Hasa kwenye zama hizi za mitandao ya kijamii, ni rahisi sana kuona mafanikio ya wengine na kuanza kujihisi uko nyuma sana kwenye maisha. Unachokosea kisaikolojia hapa ni hiki: unalinganisha sura yako ya kwanza, chapter 1, na sura ya 20, chapter 20, ya mtu mwingine. Unalinganisha magumu unayoyapitia wewe sirini na mafanikio ambayo mwenzako ameyaweka hadharani, highlight reel. Hii inashusha motisha na kuharibu fokasi yako kabisa. Kila unapoanza kujilinganisha, unaua ubunifu wako na unakata tamaa mapema kwa kujiona hufai. Njia pekee ya kushinda mtego huu ni kuweka blinkers, kama farasi wa mashindano asiyeruhusiwa kuangalia pembeni. Mtu pekee unayepaswa kujilinganisha naye ni wewe wa jana. Je, leo umejifunza kitu kipya? Je, leo umepiga hatua hata moja? Kama jibu ni ndio, basi wewe ni mshindi. Achana na mbio za watu wengine, kimbia mbio zako mwenyewe. Kati ya haya makosa matano, ni kosa lipi unahisi linakutesa zaidi na umeamua kuliacha kuanzia leo? Niandikie hapo chini kwenye comments, nataka kusoma majibu yako. Kama umepata thamani kwenye video hii, hakikisha umelike, umesubscribe na bonyeza kengele ili usipitwe na madini kama haya kila wiki. Pia, mshirikishe rafiki yako anayehitaji kusikia ujumbe huu. Asante kwa kutazama, tukutane kwenye video ijayo. Peace.